Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. E bwana, mambo vipi? And I hope uko poa kabisa eh. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi kuna ile tour ya Twisty, I mean Twisty Jipoze. Kile kinywaji pendwa sana kwa sasa hivi mtaani huko kinapendwa sana na sasa hivi watu wanaziita naomba Twist ya Harmonize. Tunajua pia brand ambassador wa hii Twist Jipoze tour ni Harmonize. Sasa kwenye issue za entertainment, Harmonize akaamua kukaa pamoja na, kama tunavyojua sasa hivi yupo na gang yake kabisa, record label yake ambayo inaita Konde Gang, aka kibao kina jeshi, mavitu kama hayo, wakaamua kuandaa tour ambayo watakuwa wanaifanya, wanaitangaza kinywaji pamoja na wenyewe wanafanya biashara kwa kupata kipato, au sio? Na pia vile vile kwa upande wa tatu kuwapa burudani wananchi wa Tanzania au watu wao wa karibu pamoja na hata nje ya nchi. Sasa kama tunakumbuka Harmonize pia hatua ya Jipoze Twist alianza nayo kule maeneo ya Mbezi, Tegeta Nyuki kule katika viwanja vya Tegeta Nyuki pale, akamia pia maeneo ya Temeke, Mwembe Yanga, baada ya muda pia akaenda mikoani na baadhi ya mikoa kama tunavyojua sasa hivi pia yupo kwenye mkoa mojawapo ambapo soon ataenda kupiga show. Tulikumbuka siku za nyuma pale alitokea maeneo ya Mbeya pale, na juzi jana akawa yupo Sumbawanga, lakini kwenye show ya Sumbawanga ilikuwa watu ni wengi sana, watu walikuwa wana vibe sana, lakini kama tunavyokumbuka pia kwenye show ya Mbeya alipata na matatizo kidogo ya kupata taarifa kutoka kwenye jeshi la polisi kwamba ilibidi asitishe show yake, lakini kuna taarifa ambazo zilikuja sio rasmi, hazikujulikana sababu ni nini, kwa nini iliwezekana pia show kusimamishwa na vitu kama hivyo, lakini tukashukuru Mungu show ikaisha pale Mbeya, wakaenda Sumbawanga. Lakini Sumbawanga napo pamoja na watu walijaa, lakini kuna vitu mob ambavyo vilitokea vya kusikitisha, lakini muda mwingine vinafanya kukuza kidogo kwa jina ya hiyo ile event ambayo ilikuwa inafanyika. Bwana, tunavyojua kwamba Harmonize alikuwa yupo maeneo ya Sumbawanga na baadhi ya wasanii kutokea kwenye industry ya Bongo Flava kama kina Chibaba, Mona Central Zone, Country Boy, wakina Mbalulu, Mzee wa Bwax, Mwimba Singeli. Bwana Harmonize katika show yake ambayo alikuwa anapiga pale mjini Sumbawanga, katika kupiga ngoma yake ambayo inajulikana kama Haujanikomoa, ambayo ni miondoko ya Singeli pamoja na mnanda fulani hivi ukisikiliza kwa mbali. Wakati yuko stejini, mabouncer wake wapo nyuma, kuna mmoja wapo ya shabiki alipotokea, namaanisha from nowhere, hatujulikana alipotokea, akatoka kwenye audience ya mashabiki na kupanda stejini na kumpiga ngumi ya uso Harmonize. Ninavyokuambia mimi niamini mwanangu, sababu naenda kukuonesha hii clip mwishoni hapa utaenda kujionea. Sasa sijajua tatizo ni nini, na pia kwa mabodyguards, kwa nini walikuwa wamekaa mbali sana kwamba mpaka msanii anapopata nafasi ya kupata hiyo athari ya kupigwa ngumi wao wamekaa tu, kwa sababu kama ukiangalia clip unaona kabisa kulikuwa kuna wasanii wawili ambapo Harmonize na msanii mwingine, lakini mpaka huyo mtu anakuja kupanda stejini unaona kabisa kwamba bodyguards wao pia walikuwa wamekuwa kama wako attention na crowd ambayo ya watu walikuwa wanashangilia pale. So mimi kama uangalizi au pamoja na timu nzima Kaskazini tunatoa uangalizi tu kwa bodyguards, tuwe makini sana endapo pale tunapowalinda either ni mabosi wetu au ni watu ambao tumeambiwa tuwalinde au ni kifaa hivyo, mpaka inapopata athari kama vile sasa tunaweza tukatoa I mean Harmonize mwenyewe anaweza akatoa lawama kwa wafanyakazi wake, kwa sababu baada ya mtu anampiga ngumi mpaka mshikaji anamaliza kumpiga ngumi, anaruka pia kwenye stage anakimbia. Yaani watu walikuwa wameangalia tu. Sasa kama caring ya ulinzi pale kama iliumba sana. Pole sana Harmonize, najua unapambana sana na kwenye wakati huu ambao uko nao. Shout out nyingi sana kwako, na nikwambie tu kwamba Kaskazini Mix we are here kukuletea update zote ambazo zitakazoenda kutokea, kama yupo kwenye tour, msanii gani, mwigizaji gani, mtu yoyote celebrity, hata mtu yule ambaye yupo mwenye impact yote kwenye jamii, sisi Kaskazini tutakuletea. Hayo ndio mambo ambayo yamemtokea Harmonize kwenye show yake ambayo alikuwa anapiga pale Sumbawanga baada ya kuvamiwa na mmoja wa shabiki ambaye alimpiga ngumi usoni. Check hiyo clip.